بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى واصدق القائلين: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الحمد لله. Shukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala wasishkamilishize siku yane ka kheri ka furaha. Kesho ni siku ya tano Ramadhani. Mujitu inshallah anatupa nguvu na afya na tawfiki khadra kinenza inshallah taala, na nduza zitu ajafiru mujitu na warahemu inshallah taala. Leo shkhadara wakati wasi chinayo kukumbushana inshallah taala tutakuangalia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, sunna za somo. Chimini ni lugha nadhifa, kilma ni hizo tu mbili, chizibadila ni maana mbili. Sunna za somo, chihada somo za sunna ni chintu mbali mazima. Somo za sunna sio mzee, somo za sunna maana yake ni Jumatatu na Alhamisi, somo za siku sita, lakini sunna za somo ni chintu mbali, ndizo za asili shafanyo insha Allah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam chiresela na mujitu adile chiwani nakhsulakh pendowa uyu ni shpendo cha ndimini msafishizo, hata maalimu tamsomesha msomeshezo ni Sayyidina Jibril. Ilmu mujitu ndiye mpero, allamahu shadidul quwa, sio Sayyidina Jibril walikuwa mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa tena na mujitu kada qul in kuntum tuhibbuna Allah, chiwani waambile Mtume chiwani nampenda mujitu, ambila masahaba fattabi'uni, rashanimi sunnaza rashanimi yuhibbukum Allah, takpendoa na mujitu kisulla kpendoa na mujitu mrashe Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndiye mrashe tu yawe na kulombo katika sala, kila sala isa chisalile rakaa 23, na kila rakaa lazima kwawe na kusoma Fatiha, sio kila Fatiha hiyo imo dua ihdina sirata almustaqima, moja chilongole ndila tosani sirata alladhina an'amta alayhim. Sirata alladhina an'amta alayhim ni nani awa? Kama nani asikulongolo wewe? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Isa ndila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo liwani na Ramadhani chiwekelele Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna zake kusuluhu kuasichi na kuondoka kurasha. Moi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suhuri, kujua suhuri. Suhuri ni nguvu, suhuri ni baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Jani tarawehe kasababu kuondoka kuja tarawehe ni baraka. Ni baraka katika malungoyo, ni baraka mujitu wakati oyo mabaraka wako wantu wema mujitu adhukurile wakati kama oyo ya kuleta istighfara, wa bil ashari hum yastaghfirun. Wakati wa suhuri ndio tukaona watu walele waondoshele wanakuleta istighfara, ni watu wapeto daraja kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatasahharu sallallahu alaihi wasallam, walikuwa chilata suhuri maadama ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ondoka dadala tafanya chiwawe zila kuja mikuja sije misharti hata ntende mbili hata mai kupai moi hata iziwa habu moi kuondoka kuami na kufanya ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa lakini kabilowa man lam yatasahhar fala ithma alayhi, chiwawe ondoshere tukuja suhuri kuna dhambi. Sasa sunna shfanya takuwa thawabu chilata as-sunnatu yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu, chilata kuna madhambi. Lakini nakwada tarku sunnati, chiwawe ize kuja tukhtanya lasile sunna. Fayambaghi an yatasahhara walau biqalilin, hatta shkhadara wawe na kuondoka nakhfanya moyo ndirkameno naye.
Mjana nazo nguvu nazo afia dibu ya chiza kusoma hasa yo ibada yawe nakufanya chiza kisoma takfanya makosa bila wekiwa isa nimene mjana no afia kila chintu nakuja munti niambile ni msafiri we a na maradhi mape a mbona tunafunga hadire misikuja suhuri mi sikuja tarawehe imelele sababu kwa ayati natoshani kwa mtu jiza kuja tarawehe basi hafungi. Subhanallah, ni ujahli. Isa suhuri Mtume sallallahu alaihi wasallam angala faida yake hadiri inna Allaha azza wa jalla wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, mujitu rahmaze na malaika dua zao nani hupato ala almutasahhirina, wantu na kujusuhuri enda mtana we ondoshere khtimiza sunna hii kurehmeleni malaika ondoshere kuwawe khtimiza hii sunna hii moja mrehme dua na khulomelo malaika. Lazima muntu kuwaina kuondoka na nakfanya hadire nanko Mtume sallallahu alaihi wasallam awaje wantu ahlul kitabi mayahudi na manasara nao hufunga nao wewe takuwaona mara hufunga ni mmenemo aliko mahala kazi jisichi nafanywa pamoja na kuna mbaya mimi nafunga ikomere shipindi ambile na kujoa chilawe chije nani a mimi nafunga shimaliza enzele sermai da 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 kuna mai esana mbele nifunga gani hii a ufungua cha kuja tu adile kitu mai nitakhadira kuna isababu kwa mu wingine nao ni chitantini mililu takambira a sikujoa lakini mai to yanoi nao nifunga. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichonyeza awaje makafiri au ama awaje ahlul kitabi au kuwao nao somu yao na yitu hulawanganyo ni suhuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire faslun iyo ulawanganyo ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi, ulawanganyo hulawanganyo somu yitu na hulawanganyo somu ya ahlul kitabi aklatu sahri, ni kuondoka kuja suhuri wa hawaji si lazima kuondoka, sio lazima ni kuwawe na kudadhalata na kurasha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasuhuru yuqawi ala siyami, humpa nguvu menene mtu na kuondoko na kufanyo suhuri hasa jidadhalata zintu mumo kama ntendre kama iziwa hizo huwa zinasaida zaidi. Na shimaliza suhuri sunna ni lini kuja kwa moyo ya akhi kangamiza usinzizi mitghairi takibigira maliza sala isa tena mbani takubiga vendele ha mara ni kamara tunahona fijiri hulala kapapo na hiyo sala bene igitira mpaka fijiri kamara tu kwamba suhuri na sala zote zinge papo oyo hata kukalla kamilo badal isha khadra saa fijiri zo sala kapapo zo kadanganyize isa nakambilowa suhuri wakati husulowa kujowa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwekelelo haziri as-suhuru akluhu barakatun, kujake kwa wawe na kuja ni baraka. Hadire fala tadauhu, na kichambiro nani Mtume silateni chintu cha Mtume kufaramiro khambiru silate tadhalata chimo khairi chimo baraka yowe kuondoka fanya tukapata thawabu. Hadire walau an yajraa ahadukum jur'atan min ma'in, hata kama moi katikino takuondoka kubiga itamatu ya mai chimara kilalila nafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam dilo fa inna Allaha azza wa jalla malaikatahu yusalluna ala almutasahhirina, malaika mujib subhanahu wa ta'ala rahmaze na malaika dua zao huwa ishkilila wantu wanakuja suhuri. Hiyo ni moi katika Sunnah za Sawmu na ta'khiru suhuri, kuwawe na kuragisha, wa ta'jilu alfitri. Sunna ya pili ni ta'jilu alfitri, kuwawe na kuja kama pema, kuja kama pema tasawe kuondoka sala. Sunna mbele sifakate sala, sunna mbele ja abu mukhyasi matasara tumaliza enda sala.
Chimana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire la tazalu ummati bikhairin ma ajjalu al-iftara, hawatokuzura kuwao wanapata khairi kamujitu wamo katika khairi ummatia ma ajjalu al-iftara, hali wao wanafanya upesi wao wanafutura ikomele waktiwe vi sirinde kaksa sunna tu dirka maramu kaksa sunna kwawe nafanya hadire kana la yusalli al-maghriba hatta yuftira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tachisala maghribi mpaka shfutura mbele, wala sio futura kupiga nzima ye kwa na kuna mataza malize na kuja hii mali a kiasi matayasara kwa na kupata nguvu siende kwa wawe ingie katika sala akhiri zozote ziko koko bajiani sambusani mzima uko uko tu hapa tatu huko sizotukile hizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kada walau ala sharbatin min ma'i, hata itama hata habumoi kadri ya mai taga mbele na fungire somo alhamdulillah. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam kadani lisaimi farhatani, muntu nafungo takhpata furaha mara mbili. Furaha ya kanda ni mudai na futuro wahtachi wawe furahi, lakini malungo ayo baada masaa saba manane kumi ayo shokandala oni ya chingira mai furaha chingira mai mabardi chiwawe khingile tamkini furaha. Na furaha ya pili inda liqai rabbi, siku yawe takudir kama na mujitu takhfuraha jisa sura kasana di asomo li wa ana ajzi biha chisi chitakuwa kama thawabu ni milioni ba ni laki ba ni 10,000 ba ndake siku hiyo. Lakini menewe Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhambira takhfuraha siku yawe takudir kama na mujitu takhfuraha zaidi kwa wewe funzire. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam kada thalathatun min akhlaqi nubuwa, zintu kufanya lamna tatu ni katika akhlaqi za mitume. Soto mtume witu epeke mitume wengine apisiro mbele zintu hizi zitatu washfanya. Yakanda hadile ta'jilu iftari, wave waliko mitume washfanya upesi wa futura na kuonyesha kuwazo hata dini za mbele mitume wa mbele wawe nao waliko amurila sala wa amurila somo washfanya upesi futura. Ya pili hadire wa ta'khiru suhuri, waliko mitume wa mbele katika akhlaqi zao ni kuwao wachiragisha kuja tarawihi chimaliza wa wad'u al-yamini ala shimali fi salati, kuweka mkono wa kubli ili mkono wa kusoto katika sala. Yachiweka jisina sala tasiha tasiha, lakini sunna ni kuwawe nafanya mikono kusoto na kuweka ntini wa kubli na kuweka iluke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kishtahadharisha hiyo kuragisha futura. Hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu nnasu bikhairin, wantu hawatokuzura kuwaoni wanapata khairi ma ajjalu alfitra, hali huwa wanafanya upesi futura. Fa innal yahuda yuakhiruna, mayahudi huragisha sabe chondoka chiragisha na kaenda kurasha sunna mayahudi na kurasho Mtume sallallahu alaihi wasallam na kishtahadharisha. Isa katika sunna ya pili ni kuwave na futura kama mapema. Ya kanda ni kuragisha mpaka adhana ya pili kharibu kuwawe na kuretama. Kiasi gani masahaba bila kiasi gani waliko kutoonda siku aliko saa hadiri kiasi aya 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi aya 50 ni dakika 10 15 wawe bas tayari shizeru huyo na kulinda ya dini la masalam. Isa tena sunna nanko nini an yuftira ala rutbi, zintu zimeimai. Fa in lam yajid, chiwawe tukpata adile Mtume sallallahu alaihi wasallam wawe na futura kantende. Tende ni sura zimo vitamina nanko ina sukari nyingi, muda muntu na fungo sukari huwa ishikile ntini shipata ntende habu moyo inamuondola ni sura zaidi ni afia. Fa in lam yajid tozere hadire falma fa innahu tahurun, na maina tozere ntende tozere chitu mape kwa kuije hata mai. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam kana sallallahu alayhi wasallam yuftiru ala rutabatin Qabla an yusalli zintu meimai Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire fa in lam takun rutabatun fa ala tamaratin, waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam futurila ntendre sura na ntendre mudawe takujo sijetu bila maana kisi usulowa sunna ni kisi jamoi chiwazi khutoshi lazima ntatu dadharata chiwanda khutosha sijene hano saba au biwahidatin au bithalathatin au bikhamsatin au bisab'atin au bihidashar enda kama izijewitri sio isa akhiri nakambilowa sunna muhimu ni kuwawe na kulomba dua wakati oyo dua ni mustajaba ruda shukrani kamujitu kupero uwezo khadirilo kuondoka funga hadira ad-du'a inda al-fitri kuwawe na kulomba dua na sunna ni ipi? Ni Allahumma laka sumtu nakuonyeza moja sikufanya kasa wala kasa uje laka sumtu funzile ajili moja saa hizo zote za minkaitoka andala saa hizo zote za minkaitoka oni saa hizo zote za misikadira mdaramukewa kahajilio moja kumera radhi zote laka sumtu wa ala rizqika aftartu izami na kujo zote so zaka pero rizqi ndiye moja aftartu hadire thabata al-ajru insha Allah ndio sawa hadithi hilo hadire ajri insha Allah zithibitile siku hii kwayo itila katika mizani yake na kundida. Isa ni sura Allahumma innaka sumtu sawa na sura ndre nyingine iko riwaya nyingine ala rizqika aftartu wa bika bikitabika amantu wa alayka tawakkaltu dhahaba ad-dhama'u wabtalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah ziko dhahaba ad-dhama'u oni bushir wabtalat al-uruqu hinzizi zivele meimai konkavu wakati wote wa thabata al-ajru insha Allah. Sasa ajri hizo Mtume wa sallam ndio kwa moyo atakupata andala na oni ni insha Allah ajri zithibitile ziko kama jitu takenda kudirkamana nazo lisaimi farhatani mitakenda furaha sendre kuame ambilave hapa ni ndala na oni tu kwa kupata chintu. إن شاء الله مجيب نشفانيا من الفائزين، مجيب نشفانيا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم في هذه الليلة المباركة اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم استر عيوبنا، اللهم اكشف كروبنا، اللهم ارحم موتانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفيه على الإيمان. اللهم كما وفقت لنا الصيام والقيام فتقبل منا يا رب العالمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم توفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.